Matokeo ya upasuaji wa maiti ya mwili wa mwanaharakati na mwanasiasa marehemu Richard Otieno aliyekuwa akijulikana kama Molo President umeonyesha kuwa aliaga dunia kutokana na majeraha ya kukatwa mara kadhaa kwa kifaa chenye makali kama panga au shoka. Mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor aliongoza zoezi hilo katika hospitali ya kaunti ya Kericho. Familia ya Richard Otieno pamoja na wanaharakati wengine waliokuwepo wameitaka idara ya upelelezi kukamilisha uchunguzi upesi ili haki ya marehemu ipatikane.
There were multiple slash wounds on the back of the head, which led to fracture of the skull and the extensive bleeding of the brain. There were also some slash wounds on the frontal area of the skull, though this one did not fracture the brain, the skull. And there were also bruises on the face. What also we found was some also more bruises on the arms, which looked like someone who was trying to defend himself.